Yeah.
Kuna kipindi fulani uliposti picha ya Mama Dangote na ukaandika andiko fulani hivi refu sana, lakini baadaye ile posti uliifuta, na katika lile andiko watu wengi walitegemea kumwona Baraka akipelekwa mahakamani. Kwanza nataka nijue lile andiko lilitokana na nini, lakini pia iliishaje ile situation?
Ah, sio mimi niliposti hiyo, ndio maana niliifuta.
Alikuwa ni
Kuna mtu alikuwa anasimamia page yangu management. So unajua management zetu hizi bana, hizi nazo sometime wanataka attention na nini na nini. Mimi nimelala zangu nimekesha, hii naamshwa asubuhi nakutana na bonge moja la post limeandikwa, ndio maana nikaishusha pia muda huo, haikukaa muda mrefu. Kwa na pia sikutaka ku apologize wala kutaka kuliweka clear kwa sababu sio mimi ambaye nililifanya.
Kwa upande wa Mama Dangote walikutafuta?
Kwa hata kuanza kumwambia tena Mtanzania sio mimi nilipost hichi kitu, inakuwa sio rahisi sana kukuamini kwa sababu kimeshatokea. Kwa hiyo mimi so mtu ambaye napenda sana ku apologize au kutaka kumwaminisha mtu bana hivi, angali yeye tayari akili yake imesha click different.
Na haikukuletea shida yoyote, madhara yoyote, labda Madangote akakutafuta?
Wao kukutafuta?
Nilitry kuongea na uongozi nini na nikawaelezea the situation kwamba dai bana hii haijakaa. Na ili by the way, mimi nakumbuka ile tukio lilifanyaga ujue hadi nika separate na ule meneja wangu ambaye nilikuwa naye kipindi kile. Nikamsimamisha kazi. Nadhani pia watu walimuona alienda kwenye media hadi Bongo5 alikuja akaniua sana jamaa. Kama mnakumbuka.
Kabisa.
Kicho hicho kipindi nadhani ambayo ile post ili trend after 2 days. Akaanza kwenda kwenye interview manager kama ananiongea vibaya na nini na nini baada ya kumsimamisha. Nilimpa access ya account yangu na nini. So sometime akawa anafanya maamuzi mwenyewe tu kuposti vitu, anaweza akafanya hivi. Ingekuwa ni mimi ningesema tu that is me nilifanya, lakini mimi niliamka asubuhi na kutana na post kwenye page yangu. Tena niliamshwa. Bana hii nini inafanyika huko? Nikaishusha.
Okay, kwa kumalizia Baraka Da Prince, natamani tu kuuliza swali moja la maana. Jose Chameleone majuzi aliulizwa GOAT wa Bongo Flava ni nani? Akajibu ni Juma Nature. Natamani kujua kutoka kwako, who is GOAT of Bongo Flava kwa sasa hivi Tanzania?
Bana, ma greatest tunao wengi. Ma greatest tunao wengi, lakini mimi kwangu mimi Mr. Two.
Mr. Two.
Yeah.
Yani Sugu.
Mr. Two Sugu, yeah.
Kwa nini?
Hmm?
Kwa nini?
He's the real goat. Kwangu mimi Sugu ndio goat. Kwangu mimi yani kwa upande wangu, na ninazo sababu ambazo zinafanya na mweka katika hiyo engo. Every changes kwenye industry ya music waliosababisha ni kina Sugu. Kwa kuna vitu vingi sana unajua huko nyuma vilikuwa vikifanyika kwenye music industry. Kuna ukauhuru fulani kalikuwaga kapo, ule uhuru wa kusema leo msanii unaweza ukatoka hata mwenyewe ukajisimamia na ukaenda viral, kama umeona kina Mario kina nani. Sisi sasa tuna uwezo wa kujisimamia. Zamani kulikuwaga hakuna uhuru. Wale ni ma freedom fighter wa industry. Walipigwa sana mawe, walipitia situation nyingi na nini na nini, lakini still wakaweza kufanikisha. Kuna Bongo Flava Honest ile nadhani watu wanaifahamu ile. Ni project ambayo Sugu ndo alileta, na ukiangalia ile ni project endelevu ya miaka na miaka na miaka ambayo pia inataka kufanana sana na 30, hii 30 Bongo hii miaka 30 ya Bongo Flava. Ile Bongo Flava Honest ipo kwa sababu ya heshima ya wasanii wa zamani ambao ilifika, unajua kuna level wasanii wa zamani hata show walikuwa hawapati. Mtu anakaa hata miaka 5 6 hajawahi kupanda stage, hajawahi kushika mic. Na nyimbo zake zilifanya vizuri, na nyimbo unajua bahati nzuri nyimbo za kaka zetu wa zamani ni nyimbo ambazo zinakaa muda mrefu, yani hazichoshi, yani zina muda mwingi. Kwa hiyo unakuta mtu nyimbo yake anafanya vizuri, lakini promoter anataka new generation. Promoter anaona kama bana sasa hivi bana hawa wapya hawa mayai mapya ndio tunayahitaji. Kwa hiyo unakuta wale wasanii wa zamani walikuwa hata hawezi kupata hiyo nafasi. Ikaja ile Bongo Flava Honest inawapa kipato kaka zetu. Sasa hivi unaona mabrother wananawili, muziki umerudi, yani heshima ya muziki ile imerudi tena. Kwa hiyo ukiondoa hivyo tu, kuna vitu vingi pia. Ni kaka yangu, yani ni mtu ambaye hata nikikaga naye siwezi kuondoka kichwa kitupu, yani lazima niondoke Na kitu ambacho yani lazima niondoke na maarifa nikikaa naye, kwa hiyo ndio maana namuitaga God kwangu mimi.
Hapo hapo Baraka, wakati tunamzungumzia Vanilla, na swali jingine likawa limekuja, lakini najua wewe pia hii utakuwa umekutana nayo.
Naam.
Wanasema Vanilla anapita kwenye njia zako ama kuna namna mnafanya sauti, nadhani pia umekutana nayo. Sasa mmefanya kazi ya pamoja. Cha kwanza kwa upande wako naona kuna namna mnapita kwenye njia moja, na kama ni tofauti take yako ni ipi unavyosikia kitu kama hicho?
Vanilla nadhani watu wakisikia ile nyimbo hapo ndo watajua utofauti wa mimi na Vanilla. Na ukisikia kabisa ile nyimbo vizuri, yani kwa sikio pevu, unajua kabisa huyu hapa ni Baraka, huyu ni Vanilla. Watanzania bana, sisi ni watu fulani wa kutengeneza vitu tu, yani mtu anaweza akawa tu na jambo lake kichwani akalipublish na likaondoka. Mtu mmoja anaweza kaanzisha topic au mada ikaenda viral sana na ikaonekana kama ni kweli anachokizungumza. Lakini kwenye swala la mimi na Vanilla kufanana ni uongo. Mimi kwangu mimi nikijisikia na nikimsikia na yeye ni msanii ambaye namuona kabisa ana mziki wake. Ni msanii ambaye ana uandishi wake. Kufanana kunaweza kukatokea tu kwa sababu mziki ni ule ule. Hamnaga mziki mpya. Production ni zile zile tunazofanya wote. Producer wanaonifanyia mimi ndo wao pia wanaomfanyia yeye mziki. Kwa hiyo huenda kweli anapenda kile anachokifanya na maybe sometime anaweza kawa anataka kufanana na kile ninachokifanya, lakini kwangu mimi ninavyomsikia tofauti kabisa.
Tofauti. Sawa Baraka, wewe ni msanii kutoka Mwanza. Ukienda mtaani, ukienda kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wanamtafsiri Dudu Baya kama mtu fulani ambaye ana mieyusho fulani. Lakini baadhi ya wasanii ukikaa nao wanakuambia jamani, mtu smart sana. Yaani watu wanapomuona kwenye mitandao na mtaani ni tofauti na ukikaa naye.
Different,
Baraka, Dudu Baya kwako ni mtu wa aina gani? Lakini pia watu wanavyomchukulia kwamba da, Dudu bwana mtu fulani mieyusho sana. Imefika time mpaka wanasema kwenye stage, kwa mfano miaka 30 ya Bongo Flava, hatakiwi tena kupewa mic kutokana na ile mieyusho yake.
Asiwekwe.
Kwako tuambie ni mtu wa aina gani, lakini hiyo take ya watu kwamba ni mieyusho.
Ile sio miayusho, ile ni real life, maisha ya ukweli. Ile ni gangster, anaishi culture life, maisha ya hip hop. Maisha ya hip hop yako straight. Yani black ni black, white ni white. Na hiyo ni kweli kabisa. Yani mimi Dudu Baya ni moja kati ya kaka zangu smart sana ambao nawafahamu. Mimi Dudu Baya ni mtu wa kwanza kusimamia mkataba wangu wa kwanza mimi kusainiwa kama msanii. Na yeye ndo ali create na nini, aliuandika yeye, akapewa mwanasheria, ukaenda kuprintiwa na nini, tukasaini. Kwa hiyo ni moja kati ya watu wenye akili. Unajua watu wenye akili nyingi sana wanaonekanaga ni miayusho kutokana unajua watu wenye akili nyingi ni watu ambao waga wamenyooka. Hawapendi kona nyingi kwa sababu hawana nishai, hawana aibu, hawana nini. Kwa hiyo Dudu Baya ni smart, sivyo kama ambavyo watu wanamchukulia, na anajua nini anachofanya na anajua nini anazungumza na anajua nini target zake. Kwa hiyo, yeah.
Na pia unaungana naye kwenye harakati zake.
Harakati za
Kwa mfano sasa hivi ana project yake ya kukemea mapenzi ya jinsia moja.
Hamna mtu ambaye ana support kabisa, una akili timamu, you can't support that sana bwana.
Kama kawa.
Kabisa ndugu zangu, nimefurahi kuwaona hapa tena.
Okay, na sisi tunafurahi pia.
Yeah.
Leo tunaona huko Manyanda African Power anazindua hapa ofisi yake mpya. Ukaribu wewe na Manyanda umekuwa ukizidi kila siku, licha ya kwamba ushawahi kutuambia kwamba wewe na Manyanda mnatoka mbali, lakini kuna waliotoka mbali wakaishia njiani. Sasa hivi kila mmoja ana njia yake.
Ana mambo yake, yeah, sure.
Kwa nini wewe unazidi kuwa pamoja na Manyanda kila kukicha?
Nadhani ni bondi tu ya urafiki wetu. Even pia mimi ni mtu naamini sana kwenye tradition. Ni mtu naamini sana kwenye culture, ni mtu naamini sana kwenye nature. Kwa hiyo a part of our friendship ni lingine ambalo linafanya sana tuwe karibu. Ni mtu ambaye tunabadilishana mawazo as vijana. Muda mwingi unajua kila mtu anakuwaga na huyo rafiki yake ambaye mnaweza mkapata time ya kuzungumza hata mambo ambayo yanaweza kuleta development kwa kila mmoja kati yenu.
Sawa.
Kwa hiyo Manyanda urafiki wetu pia umekuwa kwa sababu ni mtu ambaye tumeona bondi yetu inaendana, story ambazo muda mwingi tunazungumzia vitu ambavyo unaona kabisa Huyu ni mtu ni psycho yangu, yani psycho ya mtu ambaye tunaweza tukamatch, tukakaa, tukafanya mipango ya kimaisha na mambo mengine yakaendelea.
Okay.
Kwa hiyo ukiondoa kwamba ni rafiki yangu wa muda mrefu, mimi Manyanda tumekuwa. Yaani mimi kuna picha kwa mfano nikija kukuonyesha hapo, let's say. Kuna picha zima ukiona mwenyewe utaona tuko wadogo kabisa long time. Kwa hiyo na Manyanda unajua kama nilivyoshai kusema mwanzo alikuwa anaimba.
Ndio.
Ukienda kwa kina Aba, kwa kina nani watakwambia alikuwa ni mwanamuziki ambaye pia tumeasu pamoja hizo.
Sawa.
Ye so unajua tena bana, kwenye vijana kwenye kujitafuta kila mmoja Mungu kamwekea engo yake.
Njia yake.
Mimi nikatoka kwenye mziki, akatoka kwenye herbal clinic hizi, kwenye hizi dawa asili.
Ndio.
Mziki akawa ka stop, akaendelea huko kwenye mambo yake, mimi nikaendelea na mziki, but still tukawa tuna communicate, tuna connect. Sema this time ndio imekuwa watu wametuona sana kuwa na ukaribu, kwa sababu nowadays spotlights kama hivi, unajua vitu vinaonekana tofauti na zamani, kipindi cha nyuma.
Sawa sawa.
Sasa hivi it's easy sana mtu kuona ukaribu wa mtu na mtu au kuona friendship ya watu fulani kutokana na Manyanda ni famous, mimi pia ni famous, kwa hiyo it's easy watu kuona, lakini si our friendship ni ya muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Leo na mambo mengi ya kuzungumza na wewe, lakini kwanza nianze na interview kama ya pili hivi nyuma nilifanya na wewe, tulifanya pale airport.
Yeah.
Ulikuwa umetoka kumpokea Lola Mziwanda.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na siku ile kwa story ya Lola alisema nyinyi mnatoka, nyinyi ni wapenzi, wewe na yeye ni mtu na mpenzi wake.
Yeah.
Leo hii Lola hayupo tena Tanzania. Weka clear, ni kweli kwamba Lola Mziwanda ni mpenzi wako na sasa hivi yupo huko nje, mnawasiliana, mpo pamoja kwenye mahusiano yenu?
Yeah. Hamna bana, Lola she's my friend, rafiki tu wa kawaida. Sema kuna project yake moja hivi, kuna project yake tumefanya. Sema bado haijatoka. Ana content zake, ana hawa wanaitwa nini hawa streamers wa YouTube hawa, yeah.
Yes.
Ana YouTube account yake, kuna content ambazo atazirelease nadhani hivi karibuni watu wataziona. Mimi hadi kuna kipindi tulisafiri tukaenda huko Ngorongoro wapi. Kuna project ambayo tumefanya mimi na yeye.
Sawa.
Anaitwa, lakini kwenye upande mwingine she's my friend, yeah, just normal friend, rafiki wa kawaida.
Sawa sawa.
Na hata hapo siku zile hamna mtu alithibitisha kama mimi na yeye ni mtu na demu wake. Ila nilisema kama ikitokea labda mimi na yeye tuna mahusiano, watu si hata ndoa watu wanaweza wakaalikwa bana mwaliko na, lakini sikuthibitisha kama mimi na yeye tuna mahusiano.
Okay.
Yeah.
Lakini jambo lingine ni kwamba Baraka, hongera sana kwanza. By the way, wewe ni msanii ambaye ukishirikishwa kwenye collab yoyote unabamiza kinoma noma.
Yeah.
Hujawahi kuwa disappoint wa Tanzania.
Yeah. Sure.
Umefanya kazi na Vanilla Music. Hongera sana, kazi yenu ni kali sana.
Shukrani.
Lakini ni kitu ambacho kimekuwa kama ndoto kwa Watanzania kwamba hivi Baraka kwenda kufanya kazi na msanii wa familia ya Alikiba, hii imekuwaje?
Imewezekana vipi?
Ilikuwaje hadi ukajikuta kwamba wewe na mdogo wako Vanilla, licha ya kwamba mmetoka city moja, ukakubali kuweka verse kwenye kazi yake na ikatoka?
Mimi nadhani Vanilla kuwa chini ya watu uliowazungumzia hao haiwezi kuleta kizuizi cha mimi kutokufanya naye kazi. Bana, kazi waga ni kazi na hizi personal issue waga ni ziko kwenye engo nyingine. Mimi sipendagi sana kuchanganya vitu vyangu binafsi na mambo yangu ya kikazi. Ukizingatia Vanilla mimi nimefahamiana naye muda mrefu sana, nadhani nimefahamiana naye mimi Vanilla hata kabla hata awe na hii recording label ambayo anafanya nayo kazi sasa hivi.
Yes.
Kitu ambacho nataka niwaambie siri wa Tanzania, Vanilla alikuwa anasimamiwa na washikaji zangu mimi niliosoma nao. Yaani washikaji zangu niliosoma nao, kuna mtoto wa Batco yule mwenye mabasi ya Batco anaitwa Mayunga Baya.
Ndio.
Na kuna mshikaji wangu mwingine ana kampuni yake ya usafirishaji, lakini usafirishaji wa anga, anaitwa Tariq Travel. Hao ndio watu walikuwa wakimshikilia Vanilla uliotoka mdogo hivi, wanamsupport na nini. Even hadi anafika hapa alipofika, ni mtu ambaye safari yake yani nilikuwa nimeona toka anavyoanza mpaka hapa alipo. Na mimi na appreciate talent ambayo yupo nayo. Ni young talented, yani ni wale vijana wana kipaji.
Na anajituma sana kwenye kazi zake. Ni mtu anayepambania career yake, so ana deserve kupewa support pale anapokuwa anahitaji. Kwa hiyo nyimbo alivyonitumia ilichukua muda kidogo, kwa sababu mimi pia ni mtu sana wa kusafiri safiri na kwa sio mtu wa kukaa mara nyingi. Nakumbuka hadi mara mwisho tunaenda kuifanya walikuja wao kunipokea airport. Tukaenda studio kwa producer wake Mbezi Beach pale, tukairecord. Akanipa utaratibu kwamba ni nyimbo ambayo inatakiwa kutoka, itatoka na EP na nini na nini, tukakubaliana. Kwa hiyo haikuwa na ugumu wowote mimi kufanya naye kazi, kwa sababu ni mtu ambaye tayari kwanza hizo plans za kuimba tulikuwa nazo muda mrefu sana. Sema hatukuwahi kupata tu hiyo nafasi na hatukuwa na huo haraka wa kuingia studio.
Okay.
Yeah.
Baraka, ile project yako na Vanilla, Baraka alilipwa na nani? Au makubaliano ya kwamba kama ni share au malipo, kwa sababu tunajua Vanilla yuko chini ya Kings, yuko chini ya record label. Kwa hiyo ili kuweka makubaliano na msanii yeyote ni lazima record label ipitishe au ikatae. Wewe ulikubaliana na nani?
Ah, mi nimekubaliana management yake mwenyewe Vanilla.
Ndio.
Management yake mwenyewe even na yeye. Na pia kitu kingine tu niweke clear, mimi sikumcharge Vanilla pesa yoyote kwenye hii kazi yake.
Sawa sawa.
Sikucharge hata mia, yani sikutaka kucharge. Niliona ni mtu ana deserve mimi kumsupport na kumpa nafasi yangu. Na by the way watu pia wategemee kuna ya kwangu inakuja pia nimemshirikisha, nao ni moja kati ya nyimbo kubwa sana nadhani itakuwa. Kwa hiyo
Hivi baada ya yeye kukutumia project, wewe ukumuuliza dogo, unanipa project, je, dingi wako atalipenda hili?
Hata kuzungumza tukuzungumzia hiyo. By the way niliona mbona alishare hiyo nyimbo.
Na appreciate hadi verse yako.
Alipost Tayari aliposti upande wa verse yangu.
Nitakuuliza.
Kwa hiyo hamna noma yani. Yaani watu wanapenda kutengeneza scenario ambazo hazipo. Hamna noma kabisa. Kwa rukwalo zipo kweli, watu waga wanakuazana, lakini linapokuja swala la kazi haliwezi kuingiliana na makwaruzano yetu ya pembeni. Yeah.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo sijui hata ukashangaa siku ukashangaa mimi natoa nyimbo na Alikiba, huyu anatoa nyimbo kanishirikisha. Unasijua ukashangaa hata wiki ijayo ukashangaa hata wiki ijayo unatangaziwa bana Baraka featuring Alikiba au Alikiba featuring Baraka.
Na hicho ndio Watanzania wanataka.
Kwa hiyo watu wawe tu tayari kwa chochote muda wote. You understand?
Sawa sawa.
Brother. Yeah, man.
Okay. Vijana wa Mwanza nyinyi mna nyota sana mjini ya Bebes. Vanilla siku hizi amekuwa akililiwa na yule binti yule The Cute. Kila siku anaposti kwenye mitandao kwamba nimemtongoza Vanilla, namwambia nampenda lakini ananitolea nje, anasema yuko busy na mziki wake. Mimi nishawahi kupiga story na binti mmoja hivi anaitwa Mia. Amekuwa akikusifia sana pia wewe na anadai wewe ni ex wake ambaye alikupenda sana lakini wewe mwisho wa siku ukaja ukamtema. Kwa nini vijana wa huko Mwanza mnakuwa na hii nyota ya kung'ang'aniwa na hizi peace?
Hiyo mimi naona hiyo ni kwa kijana yoyote tu. Kila mtu aga na type yake. Wewe ndio binti kavutiwa na Vanilla au sio? Na venda labda Vanilla bana na yeye ana chombo chake, na kama hivyo ulivyosema amedai ana focus na kazi zake. Unajua kuchanganya hivi navyo vitu navyo. Sometimes unaweza uka lose focus sababu bado still ni mpya sana anahitaji. Kwa hiyo Vanilla na nani umemuita nani?
Na The Cute.
The Cute hiyo sasa hiyo tunawaachia wao hilo.
Okay.
Watajua wanalimalizaje.
Posti ya miaka 30 ya Bongo Flava baada ya kuonekana picha yako ilizua kidogo mjadala mitandaoni, comment, watu wala wakawa, oh, Baraka Da Prince naye amekuwa na miaka 30 kwenye game, imekuwaje na yeye amewekwa hapo wakati hili ni la wakongwe?
Utata.
Kwa nini wewe umechaguliwa kwenye New Generation kuiwakilisha Mwanza kwenye miaka 30 ya Bongo Flava?
Kwanza Watanzania wanatakiwa wajue ile inaitwa mafanikio ya miaka 30 ndani ya Bongo Flava.
Okay.
Si ndio? Yaani katika hiyo success ya Bongo Flava kwamba na mimi sipo jamani. Ndani ya miaka 30. Sasa mimi sasa hivi na more than 12 years toka nimefanikiwa kwenye muziki zaidi ya miaka 12. Kwa hiyo ndani ya miaka 30 na mimi nimo ndani kwenye hiyo miaka 30 ya Bongo Flava. Mimi ni moja kati ya mafanikio ambayo yapo ndani ya miaka 30. Ni moja kati ya wale vijana ambao pia najivunia kuwepo kwenye hichi kiwanda ndani ya hii miaka 30. Sasa sijajua watu wao wanaichukuliaje hii miaka 30 ya Bongo Flava. Nadhani wao wanadhani kwamba inawafaa tu old school musician, kwamba new generation au wasanii wa generation ya kati hawapaswi. Hapana, mimi naona Hata kina Vanilla ni watu ambao wapo ndani ya mafanikio ya miaka 30 kwenye Bongo Flava. Kwa sababu wanafanya vizuri na wanaendelea kupush mziki wetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Watu kuhusiana doubt, kwanza wapunguze doubt. Even pia I'm proud of myself kwa moja kati ya wale vijana ambao kaka zangu wameona kama napaswa kuwasindikiza kwenye tukio kubwa kama hilo. Ni wengi walitamani hiyo heshima kupewa, lakini wakaona ni mimi na ambaye nime deserve hiyo heshima. Kwa hivyo I'm so proud of myself. Mashabiki wao wasubiri kuenjoy show na wasubiri kuona kama kweli hatu deserve kuwa ndani ya hayo mafanikio ya miaka 30. Yeah.
Sawa, Baraka, ulisema kwamba wewe ni mtu ambaye unaamini sana kwenye vitu vya asili. Nadhani pia kwenye kitu ambacho anakifanya ndugu yako Mayanja, mambo ya dawa dawa nini. Wewe ni mtu ambaye pia unahudhuria sana kwa waganga wa kienyeji.
Ah, mimi siendi kwa waganga.
Sababu umesema ni mtu ambaye una support, unaamini sana.
Yani ujue, ngoja nikwambie kitu. Watu kitu walivyoweka kwamba mganga, ujue hata Muhimbili kuna waganga. Kwa sababu hata dawa ambazo tunazitumia Muhimbili tunatumia wapi? Ni dawa ambazo zinatokana na mitishamba hii ambayo sema ile tu ni imepita kiwandani, imewekewa makemiko, imewekewa na nini. Lakini ndio hizi hizi dawa ambazo nimesema mimi I believe kwenye hizi nini ya traditional medicine. Yaani naamini sana kwenye dawa za kienyeji, hata kwenye matumizi yangu mimi naamini sana kwenye hizi green herb hizi, yani naamini sana kwenye dawa za kijani ambazo hazijapita viwandani na nini. Lakini unapozungumzia mganga, mimi naongea ushirikina. Ndio maana yake.
Okay.
Ambacho ni tofauti kabisa na wewe.
Iko tofauti na mimi ninachokimaanisha.
Okay.
Mimi naamini kwenye tiba asili. Au sio mtu kukoga dawa, sio uchawi huo.
Kweli.
Yaani mtu anaposema kwamba unaenda kwa mganga kwa haraka haraka, unajue kwa haraka haraka definition kwa unaenda kufanya ushirikina huu uchawi. No.
Au amelogwa.
Ikiwa hata kwenda Muhimbili basi ni shiriki.
Hapana.
Hata kwenda Muhimbili itakuwa.